Kanali wa jeshi eneo la Minembwe, tangu siku ya sita katika eneo la Minembwe kumeripotiwa ni hali isiyokuwa nzuri, masasi kusikilikana. Sijui raia wanataka kujua nyinyi kama jeshi ambayo linafuatilia kwa ukaribu usalama wao viko namna gani?
Naweza kusema kwamba usalama uko chini ya ulinzi ya jeshi la taifa, na kuna mafarakano kati ya jeshi na vikundi ambavyo vinashika silaha kwa sababu moja ama nyingine. Siku ya sita kulikuwa risasi ambayo ilipigwa kati ya jeshi na watu wenye silaha Irundu, na jeshi ikafanya nguvu ya kuongoza doria kwa maeneo yale juu ya kuwapa raia moyo kwa kuwa wajikute kama wana usalama na jeshi lao linaendelea kuwapa usalama. Kuendelea jana Jumapili kulikuwa risasi kwa kuwa kulikuwa mwanajeshi tena ambayo alipigwa risasi na wenye silaha. Nyakati wenzake walienda kucheki kinachoendelea, nao vile vile wakapigwa risasi. Njo kulikuwa kupigana silaha kati ya jeshi na hao wenye vikundi vyenye silaha. Lakini kamanda wa brigedi hii ambayo iko hapa, yeye anapendelea kuendelesha masuala ya amani kwa kuwa bila kutumia nguvu, na ndio maana anakutana mara kwa mara na wazee wenye busara hapa, washaurie vijana kwa kuacha maneno ambayo sio mazuri, kwa kuwa brigedi ambayo iko hapa na majeshi yote ina wajibu tu wa kuwapa watu ambao wapo hapa usalama, ila sio kuwapiganisha, kwa kuwa wakikuwa wanapigana nao usalama hautakuwa karibu. Na fikiri njo kwa ujumla mambo ambayo yanaendelea.
Tukirudi pa Ilundu, kisa ya mambo hayo kuripotiwa, kanali, ilikuwa nini? Lakini
Kulikuwa vijana kati ya majeshi walienda, inaripotiwa kama waliingia kwenye shamba. Sasa kulikuwa watu ambao wanasema wakaja na silaha kwa kuwa wapige, na tunajua kama kuna shida, mtu akiwa amekiuka haki, akiwa amekiuka sheria, lazima apelekwe mahakama, asambe, afuatiliwe, sheria imfuatilie. Mtu ambaye anakiuka haki hastahili tu kuuawa. Unafahamu kama kuna majeshi kadhaa ambao wameuawa kwa risasi na sio vizuri. Huyu ambaye amepigwa jana amepigwa bila sababu, alikwenda kufatana na mtu kama atume pesa. Kwa nini anaweza kupigwa risasi? Lakini hiyo sio chanzo cha kuongea kama jeshi inaweza ikayeyuka. Hapana, kuna wazee hapa ndani ya Minembwe, kuna viongozi wa jeshi hapa ndani ya Minembwe ambayo wanaongozwa na kiongozi General Mzima. Yeye kama nilivyokueleza, anapendelea kuendesha kila kitu kwa ukimya, na huwa kila mara anajadiliana na wazee. Hata leo alijadiliana nao kwa kuwa aendeleze kimya na kuendelea ku protect raia hapa ndani ya Minembwe na kando kando.
Alafu wale wanajeshi ambao wamefanya mambo hayo ya kuingia katika shamba ya raia watafuatiliwa kisheria.
Hakuna kosa ambalo linabaki bila kulipizwa. Kama kuna mtu ambaye amefanya mabaya, lazima atashikwa na kulipizwa. Lakini tena kati ya majeshi ambao walienda, kuna mwingine haonekani, hatujue yupo mzima, ameuawa ama yupo wapi. Kisi nilisema mtu akifanya makosa sio kifo ndio adhabu yake tu, na mtu hawezi kujiweka kuwa pahali pa serikali. Serikali iko, waiachie muda wa kufanya kazi yake na kuendelesha sheria.
Katika vita vya jana hata na leo kuna ng'ombe ambazo zimepigwa masasi hata na duka ambazo usiku zimeporwa, na raia wanashutumu jeshi kwamba wao ndio wamefanya mambo hayo. Sijui nyinyi kama kamanda na viongozi wa jeshi mnaeleza nini?
Hiyo mambo mwenzangu, siwezi kuyakataa ama kuyakubali kwa kuwa tangu jana hatujapata mashtaki yoyote kutoka kwa mtu yoyote yule. Hatujawahi kumuona mtu anakuja, ingawa yupo atakuja, na tunafikiri kama serikali ambayo ipo itafuatilia mambo yoyote, na kama haonekane tutakuwa tungali tunaichukulia kama ni habari ambazo zinaendelea tu kwa ndani ya mjini kati ya raia, ama hiyo ambayo tunaita rumors.
Hadi sasa ujumbe wa amani kwa raia wa Minembwe.
Raia wa Minembwe, ujumbe mkubwa ni kusema wakae wapoe, wapoe, jeshi lao lipo hapa juu ya usalama wao, na jeshi linaendelea kupanga mipango juu tu ya kutafuta usalama wa raia ambao wako hapa Minembwe na kando kando. Yaani wakuwe kimya, wakuwe wana roho ya kutulia na wajue kama jeshi iko hapa ni kwa ajili yao, sio mambo mengine. Hata kama inaweza kusemeka, jeshi iko hapa tu kwa ajili yao, na ndio maana hata leo jeshi hata kama ina nguvu haitatumia silaha yote ambayo iko nayo juu inajua kama raia wako hapa.
Imurenge.com, Imurenge.com.